Akizungumza na wanachama viongozi wa ngazi mbalimbali wa chama hicho mkoani Arusha, Kinana amesema ipo haja kwa watumishi kuishi katika miongozo ya sheria ili kufika malengo pamoja na kuepukana na ubadhirifu.
Na washauri viongozi wahusika wa serikali, vyombo vya serikali vinavyohusika vichukue hatua kwa yale yaliyojitokeza kwenye ripoti ya mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali, ili fedha za wananchi zisichezewe. Na wengi waliotajwa mule ndani ni wale waliokula kiapo cha uadilifu. Sasa hamuoni hapo, na wakasema Mungu nisaidie, baada ya kuapa. Kwa hiyo ningependa kutoa wito huu kwa vyombo vya serikali.
Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Arusha wakaeleza mitazamo yao juu ya hatua zilizoelekezwa kuchukuliwa dhidi ya tuhumiwa waliotajwa kwenye ripoti hiyo ya CAG, kama anavyoeleza Muna Talibu pamoja na Munga Munga.
Kwamba fedha ziende sehemu yake. Mimi na hakika fedha hizo zitaenda sehemu yake. Na kwa mtu ambaye hajipendi, labda mimi nafikiri ajirekebishe kwa kipindi hiki, kwa sababu hakuna mchezo kwa kauli zilizotolewa. Usiwe na hali ya rushwa, kwa sababu wakati huu ni kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo tumechukua na saa zake.
Haya maelekezo yaliyotolewa, mimi ninaunga mkono na kushauri sasa. Tumechoka kutusomewa taarifa za namna hii. Hatua sasa zichukuliwe, zichukuliwe dhidi ya wote waliohusika, tena haraka, ili wanaotazamia tena kufanya uharibifu, udokozi, wizi wasirudie.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella akatumia jukwaa hilo kueleza sehemu ya mafanikio chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo amesema mkoa wa Arusha umeendelea kufanya vyema katika sekta ya elimu na utalii.
Kwenye wilaya zetu zote na halmashauri zetu zote, shule za msingi 14 zimeongezeka kwenye mwaka mmoja, shule za sekondari 17 katika mwaka mmoja. Ufaulu umeongezeka sana wa watoto wetu kuanzia darasa la pili, darasa la saba, kidato cha pili, mtihani wa kidato cha nne na hata kidato cha sita. Mkoa wetu umeendelea kuwa kati ya mikoa mitano bora kitaifa kwa miaka 5 mfululizo. Tuna kila sababu ya kujipongeza wana Arusha.